Refresh.
On to the next one. Moja kati ya superstars actually kutoka industry ya filamu nchini, Dora amestep in kwenye Refresh. So story ambazo zinaendelea sasa hivi kutrend on social media ni kuhusiana na rafiki yako wa karibu sana Tausi kwamba ana ujauzito. Wengi mtandaoni wanasema ni editing au filamu inakuja, mambo ni kibao. Wewe kama rafiki wa karibu unaweza ukatuambia nini kuhusu hili?
Editing wakati mstari wa kizazi unaonekana. Hivi nyinyi mnajua editing? Editing? Hapana bwana. Serious? Ngoja tuangalie. Msinichanganye. Editing inakuwaje? Jamani, sio editing, nyinyi mbona mnanichosha? Mstari wa kizazi uko pale, alafu mtu mwenyewe sio mtu wa makiki. Yaani mnamjua Tausi. Sio mtu wa kiki. Hii editing sio kweli. Watu wa karibu ndio wanajua. Sema tu sio mtu wa mitandao kuelezea kwamba kinatokea nini, ana mimba, photoshoot nini, mambo ya kizamani. Yeah.
Ila inasemekana pia unapenda watu wazima kuliko vijana wenzio, Dora. Hizi ni story ambazo zipo. Kwani hawa vijana wana changamoto gani katika mahusiano ya kimapenzi kwako wewe?
Mimi bwana sichagui mpenzi. Lakini vijana wapo ambao wanatunza, lakini siku hizi watu wazima wanawatunza sana. Kwa hiyo hilo la swala la kupenda watu wazima, yani anakukea kama babako mzazi. Kwa hiyo hizo mada tusiongelee kabisa. Kama mmeambiwa napenda, basi waambie napenda pia. Yeah.
Vijana wanakuwa na changamoto gani sana katika mapenzi?
Hawajui kutunza, yani unajua hawajui majukumu yao. Mtu anataka avae suruali nzuri imetoka, anataka avae kiatu kizuri. Wakati huo wewe mwenyewe ni mwanamke unatakiwa ununue wigi su nini, Brazilian hair, unajua zile. Sasa unakuwa mnapishana. Wewe uvae suruali, mimi nivae Brazilian hair, alafu kinatokea nini? Ai. Romy Jons mimi kwenye maisha ya kawaida ni babangu, yani babangu wa mlezi kiufupi. Mimi namuita Mshua, mimi ni mwanae kimaisha ya kawaida. Kwa hiyo kwenye kapuni, yes namtaka Jordan, kwani ana shida gani? Kuna kipi hapo kibovu?
Pia we recall kuna kipindi ulisema hupendi sana unavyosumbuliwa na wanaume katika mitandao ya kijamii, sijui ma DM wanakutumia sana. Hivi tangu useme ile kauli wameacha au bado wanaendelea?
Yani ndo kama unazidi. Yani juzi nilifanya interview, basi mimi nitakuhendo. Mimi sijui nitafanya nini. Jamani, ngoja niwaambie kitu. Mimi sio kwamba nilisema sina mpenzi. Nilisema tu kwamba watu hawaheshimu, hawa appreciate jinsi nilivyo. Sikusema kama natafuta boyfriend. My friend.
Hawaheshimu kitu gani kutoka kwako?
Yaani tu mimi nilitaka watu wa appreciate zile kwamba mimi ni mtu, mimi ni mtu mkubwa. At least umeshajua mimi ni sio mtoto. Kwa hiyo appreciate hicho. Kwa sababu mwisho wa siku kama unazidi kufanya hicho kitu, unajua unamuumiza mtu. Huwezi kuwa kioo kila mtu akuangalie wewe. Sio kitu kizuri.
Na tangu uanze masuala ya uigizaji, of course umekuwa maarufu, umekuwa ukijulikana, kama hivyo unasema watu wana slide kwenye DMs. Ni changamoto gani kubwa ambayo unapata tangu uanze kujulikana kupitia tamthilia?
Changamoto ni nyingi. Muda mwingine unaweza ukajuta atakuwa hivyo, kwa sababu kuna maisha ambayo ulikuwa unaishi before. Kwa hiyo inapotokea umeonekana kwenye movie hasa, yaani umeonekana na watu wakubwa, basi mtu anakuchukulia wewe hiyo nyumba unaoigiza nayo basi ndio maisha yako. Wewe ni wakishua, huwezi kula miogo. Jamani, mimi ni mtu kama wengine. Sisi wasanii ni watu kama wengine, binadamu kama wengine, tunakula, tunafanya vyote tunafanya. Kwa hiyo jamii isichukulie kama labda mimi sasa nimevaa leo hivi, nikafanya interview nyingine, nikarudia hii nguo, utaona utakavyokuwa. Watu wa Instagram ndio wanaofanya wasanii wa pretend. Japokuwa kuna wasanii wanapenda kupretend wenyewe, lakini asilimia pia kubwa watu wa Instagram wanapenda kufuatilia sana, yani kukufundisha jinsi ya kuishi, kitu ambacho sicho kweli. Mimi nafanya kazi, naigiza, ni kazi kama zingine. Kwa hiyo tusifundishane jinsi ya kuishi.
Ukipewa nafasi ya kumshauri rafiki yako katika mahusiano kulingana na mwezi huu January ulivyo mgumu na kama watu wanavyodai ni mwezi dume wenyewe wanaita, ni kitu gani ambacho utamshauri?
Wadumishe tu mapenzi yao, wapendane. Maanake unaweza ukaji, yani unaweza ukawa unajihesabia wewe ni main chick, kumbe ukawa ni side chick. Kwa hiyo nachokushauri, mpende, lakini ukiona haeleweki mtafutie side yake. Ila hata siku anakuacha Valentine, huyo wa pili atakuenda vizuri. Mimi najua wa pembeni ndio huwa wanaenda kuliko main. Kama unajua una wakana mahusiano yako, tafuta wa pembeni tu akuendo taratibu.
Okay, Dora, kwani wewe ni sifa gani ambayo unaangalia kwa mwanaume ili awe mume wako? Yaani inabidi awe na vigezo gani?
Ajue tu majukumu yake. Mimi hata sina sifa yoyote, lakini tu siwezi kudate na mtu mfupi.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi mwenyewe mfupi, kwa hiyo nitadetije na mtu mfupi alafu humu ndani tukikaa inakuwaje? Mimi nishindwe kuchukua kitu juu, yeye atachukua? Hawezi. Siwezi kudate na mtu mfupi.
Wengi wanavyokuona kwenye tamthilia unaonekana ni mtu fulani mtata, una maneno mengi, hulazii damu, yani kama bahari ukai na uchafu. So I've been thinking, ukija kugundua mpenzi wako amekusaliti, ni hatua gani ambazo unaweza ukachukua?
Kwanza sitofanya chochote, ile ni kazi yake, ni mwanaume, nilijali, nitamwacha. Sasa maisha haya yaliyobaki sasa unapigana mtoto wa mwenzio kwa sababu gani? Yaani hamna kulizana hiyo. Nimekukuta hapo bwana, malizana, tutamalizana nyumbani. Ukija nyumbani sasa uniambie yule alifanya nini, kwani kimenishinda nini pale? Kuna nini ambacho kimekufanya unasaliti? Lakini siwezi mwacha, bora tu tuwe wawili. Maana sasa nakukimbilia kote kuna watu.
Refresh.